Barcelona walikuwa wamepanda mstari wao uko juu, ukapigwa tu mpira mmoja, na kile ndio ambacho walikuwa wanakitafuta kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo nafikiri pengine kungekuwa kuna mwafaka mkubwa zaidi kwa Barcelona kuadhibiwa kama wangekuwa wamekutana na timu yenye ubora zaidi, lakini nafikiri ile kadi nyekundu kiukweli inawezekana aliyeipata ni Eric Garcia, lakini aliyesababisha balaa lote lile ni Ter Stegen.
Yeah. So clumsy. Na watu wengi wanamlaumu Garcia, lakini bado naona sababu ni Ter Stegen. Ter Stegen ndo ambaye anauona mchezo, na kwa nini amwekee mwenzie ile pasi pale na anajua tayari kashamakiwa. Alikuwa na option ya aidha kupiga mbele aidha kupiga pembeni, lakini pale katikati tayari ni hatari zaidi.
Kuna option. Na hata baada ya kumsababishia madhara yale Garcia na kutolewa, unajua kuna situation ambayo alirudia vile vile, nafikiri alimpa mpira Pedri katika situation ambayo inafanana na ile ile ya Garcia, lakini bahati nzuri Pedri akaweza kuget away. Lakini pia Ter Stegen, nafikiri tumeshawahi kubainisha hapa kwamba kutokuwa na mshindani halisi wa karibu ambaye anaweza kustop gap ile nafasi yake imemfanya naye amekuwa kama reluctant hivi kwamba fresh tu kinachotokea fresh, kwa sababu namba 2 wa Barcelona ni Inaki Peña ambaye unajua hatusemi kwamba namba 2 awe karibu na namba 1 kiubora, lakini mwangalie Stefan Ortega anapokuwa anakosekana Ederson, au mwangalie labda hata yule goalkeeper wa Kituruki, na at least tunasema kwa sababu alishawahi kuwa namba 1, hata Onana akikosekana, yani kuna namna ambavyo namba 2 wako yule understudy.
Crvena Zvezda akitandikwa nyumbani na Benfica mabao 2-1. Kwa hivyo Champions League ikawa imeishia hapo kwa wiki yake, kwa sababu wamepewa wiki yao, kila mtu na wiki yake. Wiki ikawa imetamatika hapo, aliyepata amepata, aliyekosa amekosa.
Na msimamo wa Champions League upo saizi tayari unasomeka.
Ndio.
Kwa kama chama lako alipo katika wale wanaopita moja kwa moja, wanaopenya moja kwa moja. Wewe tukusomee msimamo wa Champions League bwana. Sio sema oh, mimi sijaujua ukoje. Anayeongoza ni Bayern Munich akiwa na alama 3. Kinachomweka juu ni goal difference tu. Yeye ana goal difference ya 7.
7. Amefunga magoli 9, akafungwa mawili.
Ya, anayefuata ni Glasgow Celtic, alafu